Jina langu ni Erasto Mashauri na hii hapa ni Tanganyika TV na hizi ni habari kubwa za dunia leo kutoka hapa Tanganyika TV, na kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Ajali ya boti DRC, vifo vyafikia 22. Serikali ya Kongo inapendekeza ongezeko la asilimia 42 la bajeti mwaka wa 2022. Spotify sasa inapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waandamanaji wapatao 15 wauawa mjini Khartoum nchini Sudani. Kamishna wa magereza nchini Kenya ashtakiwa. Maambukizi ya ugonjwa wa korona yaongezeka kwa kiwango cha kutisha nchini Ujerumani. Habari kamili. Kongo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatatu alipendekeza matumizi ya serikali ya faranga za Kongo trilioni 20.73 dola ambazo ni sawa na dola bilioni 9.94 mnamo 2022, ongezeko la 41.8% zaidi ya bajeti ya mwaka huu. Waziri Mkuu Sama Lukonde ameliambia bunge ongezeko hilo litawezekana kutokana na ukuaji wa uchumi imara, uboreshaji wa ukusanyaji wa mapato na ufadhili mkubwa wa wafadhili. Licha ya athari zinazoendelea za COVID-19, fedha za umma za Kongo zimeimarika kwa kiasi kikubwa mwaka huu kutokana na uzalishaji mkubwa wa mauzo ya nje, shaba na kobalti, mikopo kutoka kwa wafadhili na juhudi za serikali kuongeza ukusanyaji wa kodi. Mwishoni mwa Agosti, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola bilioni 3.3 au wiki 13.5 za uagizaji kutoka nje, kutoka dola milioni 710.3 wakati serikali ya Lukonde ilipoapishwa mwezi Aprili. Kufikia mwisho wa Oktoba, Kongo ilikuwa tayari imezidi mapato ya utabiri kwa mwaka mzima wa 2021. Utendaji huu unatuwezesha kutumaini kwamba kwa juhudi kubwa zaidi za ukusanyaji mapato, nchi inaweza kufikia bajeti ya juu zaidi kutimiza uwezo wake, Lukonde alisema. Alisema serikali itaongeza zaidi mapato ya kodi kwa kuweka kidijitali taarifa za forodha na nyinginezo za kodi, kubainisha makampuni ya uchimbaji madini hayana haki ya kupunguzwa kwa baadhi ya kodi na kupanua wigo wa kodi kutoka kwa huduma za mawasiliano. Serikali za awali za Kongo zilitatizika kutimiza ahadi za kupanua mapato ya umma kwa njia ya maana na kwa kawaida kuishia kutumia takribani nusu tu ya kile ambacho bajeti zao zinahitaji. Serikali ya sasa imefaidika na usaidizi mkubwa wa wafadhili ikiwa ni pamoja na kutoka kwa shirika la fedha la kimataifa ambalo lilianza tena kutoa mikopo kwa Kongo mwaka 2019, miaka 7 baada ya IMF kusimamisha mkopo wake wa mwisho wa utoaji wa fedha mikopo. Mnamo Julai, IMF ilikubali mkopo wa miaka mitatu wa dola bilioni 1.52 uliopanuliwa na serikali ya Rais Felix Tshisekedi kusaidia mageuzi ya kiuchumi na kufufua janga. Katika habari nyingine kutokea huko nchini Kongo, watu waliofariki baada ya boti kuzama wiki iliyopita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliongezeka hadi 22 baada ya miili zaidi kuvutwa kutoka Ziwa Kivu siku ya Jumanne. Maafisa wiki jana walisema watu 8 walikufa maji baada ya mtumbwi uliokuwa na injini kuvunjika vipande viwili siku ya Alhamisi ulipokuwa ukisafirisha makumi ya watu na bidhaa hadi sokoni. Lakini siku ya Jumatatu miili ya watu wengine 5 ilipatikana na Jumanne wengine 9 walipatikana. Dede Mwamba ambaye ni msimamizi wa eneo la Kalehe nchini DRC alisema na kufanya waliofariki katika ajali hiyo kufikia 22. Katika hatua nyingine, mtandao wa Spotify sasa unapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wasikilizaji katika masoko haya sasa wataweza kufikia katalogi ya Spotify ya zaidi ya nyimbo milioni 70 na zaidi ya matoleo mapya 60,000 yanaongezwa kwenye jukwaa hilo kila siku. Spotify leo imetangaza kuwa sasa inapatikana kwa wasikilizaji na watayarishi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya dhamira yake inayoendelea ya kuwa huduma nambari 1 duniani ya utiririshaji wa sauti. Kwa kufanya huduma za Spotify zinazolipishwa na zisizolipishwa zipatikane katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watumiaji sasa wanaweza kusikiliza wasanii wa kimataifa na wa nchi ambao wanawapenda na kugundua wapya.
Wakati huo huo, wasanii wa ndani wanapewa fursa ya kufikia hadhira mpya na ufikiaji wa zana zinazowawezesha kupata maarifa zaidi ya hadhira na kuendekeza kazi zao nyumbani na nje ya nchi. Tangu kuzinduliwa katika sehemu nyingi za Afrika mwanzoni mwa mwaka huu, Spotify tayari imepokelewa vyema katika bara zima na kupanua uwepo wetu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutatusaidia zaidi kusaidia wasanii wa ndani na kukuza mziki wa ndani, alisema Fiona Okumu, mkuu wa mziki kusini mwa jangwa la Sahara, Spotify. Kuongezeka kwa kasi ya upanuzi wetu katika eneo hili mnamo Februari 2021, tunafurahi kuendelea kufikia wasikilizaji na watayarishi wapya bila kujali wanaishi wapi. Wasikilizaji katika masoko hayo sasa wanaweza kufikia katalogi ya Spotify ya zaidi ya nyimbo milioni 70 na zaidi ya matoleo mapya 60,000 yanayoongezwa kwenye jukwaa hilo kila siku. Kama huduma maarufu zaidi ya utiririshaji wa sauti ulimwenguni, Spotify sasa inapatikana katika masoko zaidi ya 180 ulimwenguni. Nairobi. Kamishna mkuu wa magereza nchini Kenya, Wycliffe Ogaro, ametiwa nguvuni muda mfupi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kufutwa kazi kwake. Ogaro na maafisa wengine wakuu wa gereza lenye ulinzi mkali la Kamiti walikamatwa na kuhojiwa na maafisa wa kitengo cha upelelezi. Hayo yote yanajiri baada ya magaidi watatu kutoroka gereza hilo hapo juzi siku ya Jumanne. Uamuzi wa kuwakamata maafisa hao wakuu wa magereza unajiri muda mfupi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukutana na maafisa wakuu katika Wizara ya Usalama wa Taifa wakiongozwa na Waziri Fred Matiang'i. Kwenye kikao hicho cha faragha ilifichuliwa kuwa maafisa wa magereza walitepetea katika utendaji kazi wao. Ogaro amehudumu kwa muda mrefu katika serikali na alikuwa amehudumu kwenye cheo hicho kwa kipindi cha miaka miwili. Alichukua nafasi ya Isaya Osugo ambaye aliacha sifa ya kutekeleza mabadiliko kadha kwenye idara hiyo. Rais Kenyatta amemteua na kushuhudia kamishna mpya Brigadia mstaafu John Kibaso Warioba akila kiapo cha utendaji kazi katika ikulu ya Nairobi. Alisema, "Niko katika mchakato wa kuchukua nafasi ya mtangulizi wangu. Kwa sasa hayo ndiyo naweza kuwafahamisha." Khartoum. Waandamanaji wapatao 15 wameuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama katika mji mkuu wa Sudani, Khartoum. Vifo hivyo vinafanya idadi ya watu waliouawa tangu kuzuka kwa machafuko ya kupinga utawala wa kijeshi kufikia watu 39. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa katika tukio lingine la umwagaji damu mkubwa tangu jeshi liliponyakua madaraka mnamo Oktoba 25 nchini Sudani. Muungano wa madaktari nchini Sudani unasema wengi wa waliopoteza maisha walikuwa na majeraha ya risasi, lakini polisi imepinga madai kuwa maafisa wake wametumia risasi za moto kuwakabili waandamanaji. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, Murphy, amesema amesikitishwa na ripoti za vurugu za na watu kupoteza maisha nchini Sudani na kwamba Marekani inalaani vurugu zinazowalenga waandamanaji wanaoandamana kwa amani. Phee ametoa wito wa kuheshimiwa na kulindwa haki za binadamu nchini Sudani. Bonn. Kansela Angela Merkel nchini Ujerumani leo anatarajiwa kukutana na mawaziri wakuu wa majimbo yote 16 ya Ujerumani ili kujadili hali ya kutisha ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini. Hadi hapo jana watu wengine zaidi ya 65,000 waliambukizwa virusi vya korona. Maafisa wa afya wametanabahisha kwamba maambukizi hayo yanaweza kuongezeka hadi mara mbili au hata mara tatu. Idara Kuu ya Udhibiti Magonjwa nchini Ujerumani imesema hii ni mara ya kwanza kwa watu zaidi ya 60,000 kuambukizwa kwa muda wa siku moja nchini Ujerumani. Kwenye mkutano wa leo, Kansela Merkel na mawaziri wakuu wa majimbo yote ya Ujerumani wanatarajiwa kujadili njia za kukabiliana na dharura hiyo ya kufuata mwongozo mmoja. Watu waliochanjwa dhidi ya maambukizi ya korona nchini Ujerumani bado hawajavuka asilimia 70 nchini kote. Libya. Spika wa bunge la Libya mwenye ushawishi Aguila Saleh ametangaza kwamba atagombea urais. Tamko hilo limemfanya kuwa mgombea wa hivi punde kujiunga katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya juu zaidi nchini Libya baada ya miaka kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Saleh mwenye umri wa miaka 77 ambaye ameongoza bunge la nchi hiyo la wawakilishi tangu mwaka 2014 alitangaza kugombea kwake kupitia kwenye ukanda wa video. Uchaguzi wa Libya unatarajiwa kufanyika Disemba 24. Aguila Saleh Amekuwa gwiji katika ulingo wa kisiasa wa Libya katika miaka ya hivi karibuni. Katika siku za hivi karibuni, wagombea kadhaa wa hadhi ya juu wamejitokeza na kutangaza kuwa watagombea urais katika uchaguzi ujao. Huo ndio mwisho wa habari kuu za dunia leo kutokea hapa Tanganyika TV. Kwa habari zaidi tembelea kwenye Facebook yetu ya Tanganyika TV ama tupate kwenye YouTube kama Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri, hadi wakati mwingine.